Mastaa mbalimbali duniani wamezidi kumpongeza Diamond Platnumz mara baada ya kutangazwa hii leo kuingia mkataba na kampuni ya usambazaji wa muziki ya Ziiki Media. Star huyo Bongo Flava Diamond Platnumz sasa amefanikiwa kupata shavu hilo la kuingia chini ya kampuni ya kusambaza muziki ya Winner Music Group ya South Africa, ambapo ipo chini ya kampuni mama kabisa ya Winner Music Group inayofanya kazi na wasanii wakubwa tu ulimwenguni kama Cardi B, Bruno Mars, Clean Bandit, Charles Puth, Burna Boy na wengine kibao. Hatua hii imefikiwa na Diamond Platnumz kutokana na ushirikiano wa kibiashara kati yake na Winner Music Group pamoja na Ziiki Media ambao wamekuwa wakifanya mawasiliano kwa muda mrefu, niweze kusema hivyo. Hii ni hatua kubwa sana kwa muziki wa Diamond Platnumz na Bongo Flava kwa ujumla, kwani itamfanya Diamond Platnumz kuwa na urahisi wa kufanya korabo na wasanii zaidi ya 50 ambao wote wanafanya kazi chini ya mwamvuli wa Winner Music Group. Diamond Platnumz hakuweza kulikalia mbali dili hilo, aliandika katika ukurasa wake wa Instagram, "Yes, it's official now, Winner Music South Africa," akiwa tag pale pamoja na wengine kama Ziiki Media ambao wao wameingia mkataba kwa pamoja na Diamond Platnumz. Watu mbalimbali kama nilivyoweza kukwambia wamezidi kumpongeza, na miongoni mwao ni Don Jazzy, star wa Nigeria, ambaye yeye kupitia moja ya peji maarufu sana huko nchini Nigeria iliyoripoti habari hii ya Diamond aliweka komenti yake. Peji hiyo ilimwelezea Diamond Platnumz kwamba anamiliki utajiri mkubwa tofauti na kile ambacho kiliripotiwa hivi karibuni. Don Jazzy ameandika kwamba hakika Diamond anastahili utajiri mkubwa tofauti na ule ambao unawekwa katika vyanzo mbalimbali vya habari. Na Diamond mwenyewe pia katika page yake ya Instagram leo pia ameandika akiwachana Forbes kwamba muda mwingine wamtafute details zake na kujua thamani yake kabla ya kuweka listi yao ya kipumbavu, akiita hivyo, ya wanamuziki matajiri kwa upande wa bara la Afrika. Na katika posti hiyo Don Jazzy pia amekuja katika ukurasa wa Diamond Platnumz na kuandika, waambie hao baba lao, tell them baba lao, akiandika Don Jazzy hivyo. Baba Levo pia akiweka alama ya moto, Aunty Ezekiel akiweka alama ya moto, Babu Tale akimwambia haha, ujenge msikiti Morogoro. Masaa mbalimbali wameweza kucomment katika posti hii ya Diamond Platnumz akiwa chana wa Forbes kwamba muda mwingine wafanye utafiti na kupata detail kamili za Diamond Platnumz kuhusiana na utajiri wake kabla ya kumweka katika listi yao. Na Baba Levo akaja akatania tena kwamba hao Forbes wanachukua listi ya madata kutoka kwa H Mama. Kumbuka Baba Levo ana utani na H Baba, kwa hiyo hapa kama amemuita kwa njia na moja ama nyingine H Mama, yeye amegeuza badala ya H Baba, akimtania H Baba kwamba listi ile ilitolewa na H Baba. Mama yake Mama Dangote ameandika tu Tom Kaka akiweka vialama vya kushangilia, na wengine pia wakijitokeza kama Uncle Shamte, Mose Iyobo ambao wao wameweka vialama vya pesa wakimaanisha kwamba mpunga umeingia. Wengi kama nilivyokuambia kupitia katika posti hiyo wamejitokeza na kumpongeza Diamond. Na katika posti nyingine nimemwona Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla pia akimpongeza Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekisaini kwa siku za hivi karibuni. Lakini taarifa ikitoka leo, Hamisi Kigwangalla mheshimiwa akiandika congratulations Champions Lil Ommy. Pia nimemwona hapa mtangazaji huyu kupitia katika kituo cha Wasafi FM, yeye ameandika tu kwamba lebo ya WCB na Diamond Platnumz ni maendeleo ya muziki wetu, tunahitaji wasanii kupata usimamizi na usambazaji sahihi. Hii ni hatua kubwa kwa sanaa yetu, akimtagi Diamond Platnumz. Wengi pia wakijitokeza hapa kama Abby Chance, mtangazaji George Ambangile, director Jonijo na wengine kibao wakijitokeza kumpongeza Diamond Platnumz. Na hii ni hatua kubwa sana kama nilivyoweza kuambia, tunahitaji pia kuonekana kwa wasanii mbalimbali pia wakiupata mafanikio kama aliyoyapata Diamond Platnumz tu.
Tukipata wasanii wengi bila shaka itakuwa ni jambo zuri zaidi, kwa maana Diamond Platnumz pia ana jukumu la kuweza kuwashika mkono na kuwaonesha njia wasanii wenzake waliopo katika lebo ya WCB, alikadhalika pia hata kama hawapo katika lebo hiyo ya WCB, kuonesha njia itakayowawezesha kufanikiwa na kusonga mbele katika muziki wa Tanzania. Lengo na nia ni kusogeza muziki wetu wa Tanzania, kwa maana tuna wasanii wengi lakini hawapo katika lebo hizi kubwa, ambapo ukiangalia kwa upande wa Nigeria wasanii ni wengi ambao wapo katika lebo hizi kubwa ambazo zinafanya vizuri duniani kwa ujumla. Kwa maana hiyo Diamond ameonyesha njia, alikadhalika wasanii wengine pia wanapaswa kuiga njia hii na kufuata zile njia ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifata. Wasanii wanapaswa sio tu kuona aibu, kwa muone aibu Diamond Platnumz au kuwaonea aibu uongozi mzima wa WCB, bali ni kuwafuata na kuwauliza njia gani ambazo wao wanazitumia kwa ajili ya kufanikisha na kusaini madili makubwa kama haya aliyowasaini Diamond Platnumz. Ukiona msanii ama meneja kama Don Jazzy amekuja katika page ya Diamond Platnumz na kumpongeza, jua dili hili si la kitoto. Kwa maana hiyo anapaswa Diamond Platnumz mwenyewe pia kuwashika mkono wasanii wengine kutoka hapa nchini Tanzania, kuwaonesha njia, kwa sababu yeye ndio msanii ambaye anategemewa kwa njia moja ama nyingine kwa hapa Tanzania, kwamba yeye ndio anapeperusha bendera ya upande wa muziki na sanaa kwa ujumla. Watu mbalimbali kama nilivyokuambia wamezidi kujitokeza. Joseph Kusaga, mkurugenzi wa Clouds Media Group, amemwandikia katika ukurasa wa Salama SK, ambaye pia naye aliweka posti hii akisema kwamba make it happen, congratulations, I'm sure many more to come, yani mambo mengi yanakuja, na watu mbalimbali wakuonekana pia kumpongeza kama DJ Choka, Mama Dangote pia akijirudia tena katika posti hii ya Sallam SK, ambaye yeye kama meneja yake aliandika congratulations Diamond Platnumz kwa kusaini big deal hii ambayo haijaweza kutokea katika kiwanda cha muziki wa Afrika. Now let's talk music business. Kwa sasa tuongee biashara kwa upande wa muziki. Babu Tale pia akiweza kuandika na kumpongeza Diamond Platnumz hapo, akiandika tu, Babu Tale tunaelewa ni mtu wa matani, matajiri wawili mmekutana, naomba mkopo, akicomment Babu Tale katika post hiyo ya Sallam SK. Matajiri wawili wamekutana. Joseph Kusaga tumeona amecomment katika posti ya Sallam SK na watu mbalimbali wengine. Joseph Kusaga ni mdau mkubwa kabisa wa muziki nchini Tanzania, amekuja kucomment. Ni jambo kubwa hili la kupongezwa Diamond Platnumz. Hili ni dili ambalo bila shaka linaweza kuweka mwanga mzuri kwa industry ya muziki wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa Tanzania tuna wasanii wachache, ndio hivyo Diamond Platnumz wanaweza kututoa kimasomaso katika madili mengi na kutupeperushia vema bendera yetu ya Tanzania. Bila shaka wasanii kupitia katika dili hili la Diamond Platnumz wataweza kustuka na kufuata nyayo za Diamond Platnumz, manake tukiwa na wasanii wengi wenye madili kama haya, wasanii wengi ambao wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania, bila shaka mziki wetu unaweza kufika mbali zaidi. Unazungumziaje kuhusiana na dili hili alilosaini Diamond Platnumz hii leo, na nini maoni yako? Comment hapo chini na subscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.